Huwezi kuimba demokrasia. Kwa mfano mjadala unaanzishwa, watu wanasema atawala hata miaka 10.
Mimi sijawahi kuona connection ya wanaume. Na ukikuta connection ya wanaume haiwezi kuzunguka sana kwa sababu kwanza it's ugly.
Yeah.
Hamna mtu ana lakini sasa hii kundi watoto, wanawake, makundi maalum hayo, unakuta mtu ana ulemavu wa macho wanaitwa majina magumu, mtu ana ulemavu wa ngozi wanapewa majina magumu.
Kawaida, yes. Mtoto wa kike. Ana ulemavu.
Sasa tunaye mtu kama huyo, lakini tuna ndugu zetu wa jeshi la polisi ambao huwa wanafanya uchunguzi.
Yeah. Sahihi.
Kama watawahi wanaweza wakatukuta hapa na wakatoa taarifa zao, lakini tuna mtu kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambao hawa ndio wanaoendesha zile kesi kesi zenyewe za uhalifu wa mtandaoni.
Kesi zenyewe zile.
Ndio.
Sasa mimi ningeomba mnipe ruhusa tumkaribishe mkurugenzi kwanza atupe afya ya mtandao, anga ya tunasema afya ya ni uga wa mtandao, anga ya Tanzania ina hali gani?
Ndio.
Ni matatizo yapi makubwa ambayo mwezi huu tunatumia katika kuelimisha watu waweze kujikinga?
Ndio. Si ndio?
Na nyinyi hapa na hakika hamwezi kukosa uathirika, maana tuma kwenye namba hii na najua
Lazima.
Ah, sana sana.
Zinakuja sana.
babu hapa aliniambia walishampiga.
Wacha kumpiga babu.
Sasa na wasikilizaji wetu wengi hata leo si ajabu wamepokea hiyo message. Kwa nini hizi message bado zipo?
Ndio.
Nimemwambia mkurugenzi, bwana, hebu twende Global tukaongee nao.
Sawa. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana.
Kwa ambao wanakutana na wewe wanatamani kusikia utambulisho kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Ndio.
Na asante kwa hii nafasi.
Naam.
Ya mimi ni mhandisi Steven Wangwe, ni kaimu mkurugenzi wa usalama wa mawasiliano na teknolojia ya habari.
Ndio.
Tupo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais aliunda wizara yetu Novemba mwaka 2021, na pamoja na mambo mengine tuna jukumu la kusimamia usalama wa mawasiliano na teknolojia ya habari.
Ndio. Okay.
Kama mtakavyofahamu, sasa hivi tunaelekea katika kitu kinaitwa uchumi wa kidijitali, ambayo niwapongeze nyinyi, na kwa macho tunaona kabisa nyinyi tayari mnaishi ile uchumi wa kidijitali.
Sahihi. Kabisa.
Lakini siku za usoni tutaona wengi wakiingia humo na taifa letu kwa ujumla wake wote tutakuwa tuko katika uchumi wa kidijitali.
Ndio, ndio.
Sasa hivi niko mimi na laptop yangu hapa, lakini niko na ofisi hapa.
Ndio.
Naweza nika sign documents, ofisi iko Dodoma, lakini nikiwa Dar ama nikiwa sehemu nyingine yoyote
Sahihi.
Kazi zinaenda.
ambapo na access naweza nikaendelea na kazi.
Yes.
Kwa hiyo sasa tunavyoingia katika uchumi wa namna hiyo huwa kuna changamoto zake pia.
Ndio.
Hii anga ya mtandao ambayo tunasema tunalinda usalama wake kimsingi ni katika mazingira ambapo matumizi ya tehama yanaongezeka. Kwa hiyo anga ya mtandao kwa uhalisi wake haitambui mipaka.
Ndio.
Kama vile ambavyo tukienda Namanga huo ni mpaka wa Tanzania na Kenya, ama tukienda Mutukula ni mpaka wa Tanzania na Uganda. Kwenye mitandao hakuna hiyo kitu.
Ndio.
Kama tukiwa kwenye WhatsApp group, tukiwa tuna chat, you can only realize labda ile namba ilitengenezwa kutoka wapi. +1 ya Marekani, +255 ya Tanzania.
Kupitia kodi zile.
Yes, lakini hiyo haikudetermine, how define kwamba huyu mtu anasema ama anatuma kutoka wapi. Sababu naweza nikawa Tanzania lakini nikaendelea kutumia ile +1 kwenye WhatsApp.
Yeah, WhatsApp.
Yes. Kwa hiyo hiyo inaakisi kwamba haikuna mipaka.
Yeah, pa.
Na kwa sababu hiyo kupitia jitihada za kikanda na za kimataifa tulikutana, tukakaa, tuka brainstorm, lakini tukakubaliana kwamba kila nchi iwe na angalau sheria tatu. Na hizo sheria tatu ni kwa ajili ya kukava vizuri sasa mazingira ya kisheria katika uwanda wa kimitandao. Na umuhimu wake ni kwamba ikitokea changamoto saa nyingine inaweza ikainvolve nchi sita. Tukio moja lina involve nchi sita. Kwa hiyo hizi sheria lazima ziwe kama zinazungumza pamoja. Kwa hiyo kuna miongozo inatolewa kwamba sheria ya makosa ya mitandao iwe na vipengele hivi. Unaweza ukaita makosa ya mitandao, unaweza ukaita makosa ya kompyuta, wanaita majina tofauti tofauti, computer misuse, computer crime, lakini kuna vipengele vya msingi lazima viwepo. Alafu sheria ya pili ni ya miamala ya kielektroniki, ambayo hii itatuwezesha sasa kuwa na kitu kinaitwa digital signature, ambapo unaweza ukasaini kimtandao, ukabadilishana contract. Tunaweza tutafikia point ambapo tunaweza tukauziana hati ya kiwanja bila kuonana.
Yes.
Lakini inakuwa ni legitimate na kila mmoja anaweza akaendelea na maisha yake.
Sawa sawa.
Lakini ya tatu ni hii sasa ya wewe mtu binafsi.
Okay.
Tuna taarifa zetu zinakaa kule katika mitandao. Kwa hiyo hizi taarifa zetu ambazo zinakusanywa lazima zilindwe. Kwa hiyo hii sheria ya tatu inaitwa Sheria ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ya mwaka 2022.
Taarifa binafsi.
Kwa hiyo sisi watumiaji kwenye ile sheria tunaitwa data subject.
Okay. Okay.
Kwa data subject kuna chapter yetu ambayo inaeleza Haki za muhusika wa taarifa ambazo ndo haki zetu sisi.
Ndio.
Je, yule anayekusanya taarifa kama ni Vodacom, kama ni Tigo, kama ni benki fulani, kama ni NIDA, yeyote ambaye anakusanya taarifa zako kwa sababu ili akuhudumie. Je, anazingatia yale masharti? Kwa hiyo tunamsajili yule mkusanyaji na mchakataji wa taarifa binafsi, lakini tukishamsajili tunamsimamia ili kuhakikisha kwamba anasimamia misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa lengo la kulinda taarifa za watumiaji ambao ni sisi. Kwa sasa hivi utaona sehemu nyingi sana kumekuwa kuna matumizi mabaya ya taarifa binafsi. Na kuna wachache hawa jamaa wanauza taarifa zetu kwa third parties na makampuni mengine huko. Wanapata hela nyingi sana.
Okay.
Lakini wewe ambaye taarifa zako zinauzwa, kwanza you're not aware, lakini pili haupati hata share kwenye hiyo.
Ambazo taarifa zile ni kama zipi ambazo zinauzwa? Inawezekana taarifa zangu zimeuzwa sijawahi kujua.
Kabisa.
Lazima.
Kabisa. Kwa mfano, wewe inawezekana labda una wallet yako labda kwenye nani ile digital wallet labda kama sijui unatumia mtandao gani, kama Airtel Money ama Tigo Pesa ama M-Pesa.
PayPal maybe.
Yes.
Sasa si unafanya transaction.
Yeah.
If you are doing transaction, that is information. Kwa hiyo kwa trend fulani utaonekana da huyu jamaa huyu kila wiki ananoga bando labda ya 10,000. Au huyu ndugu huyu anapenda kununua sana cosmetics na ana spend mpaka kiasi fulani.
Okay.
Already that is your information. Ina maana wanaku profile.
Okay.
Wakisha profile anaweza kauza kwa wale watu ambao sasa wewe unaonekana ndio uko interested na hizo products zao. So that is your information.
Kwa mfano ule ujumbe unaingia makampuni ya kutabiri. Beti, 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 beti.
Yes.
Lazima umecheza.
Unajiuliza namba yangu ametoa wapi?
Lazima umecheza. Au hata kama wewe una pharmacy kuna mzigo huo unanunua mara kwa mara. Kuna kitu kinaitwa ile, utanisaidia, data surveillance. Kwamba mtu ana survey zile data zako zote. Kampuni za marketing. Anajua kabisa kwamba huyu jamaa Kila miaka miwili ananunua simu.
anapendelea nini.
Yes.
Kwa hiyo utashangaa ikitoka simu mpya, wewe wa kwanza kupata email, wa kwanza kupata message.
Yes. Sasa kupitia hii sheria haki kabisa kumuuliza yule jamaa, bwana, taarifa zangu unazifanyia nini? Una share na nani? Ukiletewa matangazo una haki ya kumuuliza, bwana, mbona mimi nimeletewa matangazo na hii kitu nafanya kupitia mtandao wako? Kwa ile taasisi sasa ikifikia point sasa unaona wanakuviolate rights zako, unapeleka malalamishi kwenye taasisi, na taasisi ina teknolojia na ina vifaa inasaidia kuchunguza, na hatimaye wanaweza wakasummon wale au wakusanyaji na wachakataji.
Ndio. Kuna mtu sasa hivi pengine unaweza kuwa tumemwacha. Tunapozungumza usalama wa mtandao, tunazungumza nini usalama wa mtandao?
Naam.
Tutengeneze dhana kwanza hapa.
Okay. Sawa, dhana ya usalama wa mtandao kuna vitu kama vitano. Cha kwanza kinaitwa usiri au confidentiality.
Okay.
Kwamba katika mawasiliano fulani wanaohusika labda ni Mungi na ndugu mtangazaji. Ni nyie tu ndo mnahusika. Sasa akiingia pale mtu wa tatu ambaye hayupo katika uhusika huo, basi hapo ameviolate usalama wa mtandao. La pili ni swala la integrity au uadilifu.
Ndio.
Kwa maana ya ile maudhui yale ya kwenye ile taarifa hayatakiwi kuathirika. Kama nilikuwa nimemwandikia sentensi imeandikwa nenda shule, basi inatakiwa ifike nenda shule. Sio ije ifike nenda supermarket au yani haitakiwi kubadilishwa. Otherwise yule aliyetuma mwenyewe ndo aamue labda amebadilisha. Lakini kwa mtu mwingine yoyote ambaye hahusiki pale akibadilisha, basi ana affect ile uadilifu na hapo anakuwa ameathiri usalama wa mtandao. La tatu ni swala la availability, kupata huduma. Kuna muda utaona huduma haipatikani, network haifanyi kazi.
Ndio.
Sasa ile ni aspect ya uhalifu, kwamba wewe umekoseshwa uwezekano wa kupata huduma ya mtandao.
Kuanzia taarifa na mambo mengine.
Umekosa, yes, umekosa availability.
Okay.
Lakini lingine ni authenticity, uhalisia. Je, ni kweli nawasiliana na fulani au nyuma ya fulani anajifanya ni fulani, kumbe sio yeye?
Ni yeye? Yes.
Authenticity. Na yule ambaye nawasiliana naye huku mwishoni ndo yeye, uhalisia wa yule mhusika. Alafu la mwisho ni non-repudiation, ambayo hii sasa Ni ile ambayo baadaye tukienda mbele ya mahakama usije ukajifanya ukanikana wakati tulikubaliana kwenye mtandao.
Okay.
Kwa hiyo ndo kuna masignature yale kwamba beyond doubt hakika huyu alikuwa ni fulani. Hii inawasaidia watu kwenye justice sasa, ama katika uso wa sheria kuweza kumchukulia mtu hatua, kwa sababu mbele ya uso wa mahakama shida yake ni kwamba lazima uprove beyond doubt, yani bila shaka lolote ithibitike 100%.
Ithibitike 100%.
Kwa hiyo hicho kikarakta hicho
Pasipo na shaka.
Pasipo na shaka.
pasipo na shaka, hicho ndo kinasaidia sasa, kinaitwa non repudiation.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vipengele vitano lazima viwe vimezingatiwa kikamilifu.
Okay.
Hata kimoja kitakapokuwa kiko compromised ama kimepungua kwa namna fulani, basi hapo kunakuwa kuna uhalifu
Yep. Labda ndugu mtangazaji, ningetamani atoe mfano.
Naam.
Kwa mfano anaposema pale uhalisia, je, huyo mtu unayezungumza naye kweli ni yeye? Kwa sababu ingetutolea mfano ili tupate picha halisi.
Picha halisi.
Kwa mfano mtu anakuambia tuma kwenye namba hii.
Ndio.
Je, huyo ndio uliokusudia kumtumia?
Ndio.
Na unapotuma unajua umemtumia huyo? Kwa sababu huo ni uhalifu wa mtandao.
Ndio.
Ningetamani atoe mifano kama hiyo ili watu waweze kupata dhana nzima. Nimelipenda swali lako kwa sababu sitashangaa hapa watu wakiuliza bei ya bando pana wakasema ni mtandao pia. Lakini hapa leo tunazungumza usalama mle mtandao.
Usalama. Maanake tukizungumza usalama tunazungumza na uchafuzi wa mitandao.
Yes, sahihi kabisa.
Ni makosa ambayo ni yapi pia tutayazungumza hapa.
Kabisa.
Yes.
Sawa.
Tutayazungumza hapa na ni njia zipi zinatumika, lakini pia sisi kama Tanzania tumefanya nini, tuko na nafasi gani duniani katika kusema kwamba anga yetu ya mtandao ina
Ndio. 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 Na hali yetu ya kiusalama ukilinganisha na wengine.
Ningetamani aseme mkurugenzi.
Karibu sana.
Sawa, basi kaka Mungu amenipa dozi kubwa hapa, lakini nitajaribu kutiririka kwa haraka kidogo.
Sawa. Ndio.
Ya, tukiangalia kuna shirika la kimataifa la mawasiliano ambalo ni arm chini ya Umoja wa Mataifa, linaitwa ITU, International Telecommunication Union. Wenyewe huwa wanafanya tathmini ya kupima nchi zote duniani kuona ustahimilivu wao katika usalama wa mtandao, na wanatoa ripoti kila miaka 4. Kwa hiyo ripoti ya mwisho ambayo ilitoka ya mwaka 2020, Tanzania sisi tulirank wa pili kwa Afrika. Wa pili kwa Afrika.
Okay.
Ya kwanza ilikuwa ni Mauritius.
Okay.
Na kwa dunia nzima tulikuwa wa 37. Kwa hiyo ukiangalia kuna nchi nyingi sana tumezipita katika hiko kipimo. Tunatarajia kipimo kingine, ripoti itatoka mwakani. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mifumo yetu vizuri na kufanya vitu ambavyo wakija kupima wanaona tuko vizuri. Mara nyingi wanaangalia sheria ulizonazo, wanaangalia watoto kwa mfano na walindaje, wanaangalia mnachukuaga hatua gani, lakini wanaangalia kesi ambazo mmezishughulikia, yani mazingira yenu kwa ujumla ya namna mnavyokabiliana na ya masuala ya uhalifu wa mtandao.
Kwa bora zaidi.
Kwa hiyo tukienda katika mifano halisi ambayo inaonyesha zile nimezielezea ni attributes ama ni vipengele muhimu ambavyo vikiathirika basi usalama umekuwa umeathirika. Sasa ukichukua ya kwanza, tunaweza tukachukua kwa mfano ile impersonation. Hizi unakuta labda mtu ana followers wengi, kwa hiyo wahalifu wale wanatamani ile account kwa sababu ikiwa na followers wengi inakuwa na thamani kubwa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo atatafuta namna aweze kuihijack ama aweze kuiteka ile account. Akishaiteka ile account, anaweza akaamua akaiuza ile account kwa mtu, au anaweza akaamua akaitumia ile account kwa ajili ya kumchafua ama kumharibia yule mhusika.
Huku wanaita wengi wa Tanzania wanaita hiyo kuhack.
Kuhack.
Yes.
Huwa wanaita kuhack ili
Yes.
Yes.
watuelewe watu.
Perfect.
Kwa njia rahisi.
Unakuwa hacked.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo wanakuibia account yako.
Ndio.
Wakishakuibia account yako wanafanya yao. Hilo ni kosa ambalo limekuwa likishamiri hata hapa kwetu. Tumeona watu wengi wasanii wakilalamika na watu mashuhuri.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo unavyomuibia mtu account unaondoa aspect ya confidentiality, maana unakuwa wewe sio mhusika. Lakini unavyokwenda sasa unataka kumchafua, maanake unaenda kwenye kile kitu kinaitwa integrity, maanake unabadilisha ile kitu alichotaka kusema yeye, wewe unakisema kingine ambacho kinamharibia.
Kwa pengine.
Yes, kwa integrity inakuwa affected. Lakini namna nyingine ambayo ipo ni masuala ya kudhalilisha watu. Kwa hiyo mimi niko na mwenza wangu labda ama na rafiki yangu, tumekubaliana tunafanya mambo yetu. Alafu yakarekodiwa labda tukawa tu bana, mwingine anapiga picha, wengine wanarekodi video.
Ndio.
Sasa baadaye anaweza yule mmoja wapo akatumia zile clips ama video kwa ajili ya kumnyanyasa mwingine.
Ndio.
Maana yake nini? Wanaenda contrary kwa ile makubaliano yao ya awali.
Kwa hiyo ile confidentiality yao waliokubaliana inatoka sasa, baki anaipeleka katika public bila mwenzake kukubali. Na anamshinikiza kwamba bwana, mimi usiponipa hela mimi naipeleka viral. Na hii ni blackmailing, na wengi wamekuwa wakifanyiwa haya matukio. Kwa hiyo ni udhalilishaji wa kimtandao. Lakini mwingine anatumia mitandao kumtisha mwenzake, kwa sababu si wanajiona wako wao tu peke yao. Kwa anamwambia bwana, mimi nitakuua ama nitakufanya nini? Yaani wanatishana, wanamtorment, yani anamnyanyasa mtu. Kwa hiyo yule mtu ananyanyasika kisaikolojia. Kwa hiyo hizo zote ni mifano ya cyberbullying. Ila wengine wanafanya kitu kinaitwa grooming. Labda anamuona huyu ni mtoto au huyu ni mwanamke hajui kitu fulani, ana take advantage ya yule. Hizo ndo inaitwa makundi maalum ama vulnerable groups. Makundi ambayo watu wanaweza take advantage of. Umeona, kwa sababu aidha ya uelewa wake ama yeye anajiona yuko bora zaidi kuliko yule.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akawa anamnyanyasa kisaikolojia, na wakati mwingine wanaoingiza kwenye matukio ambayo wale walengwa ama wahanga hawakutamani wafanye vile. Umeona, kesho na kesho kutwa anakuta anamharibia.
Sawa.
Kwa hiyo yote hiyo ni udhalilishaji wa kimtandao.
Na ushindi wa udhalilishaji huo, kwa maana ni uchafuzi wa kimitandao, tunaweza tukaushindeje? Kwa sababu of course sheria zipo. Kwa mfano ukichapisha picha za ngono ambapo faini yake ni haipungui milioni 20 na miaka 7 isiyopungua 7.
Yes.
Maanake faini ni kali sana, lakini bado matukio yamekuwa yakijitokeza na yakiendelea zaidi.
Yes. Tukiangalia kwa mtazamo wa wale wahanga wale wanaoathirika, kwanza tunawashauri kwamba wawe makini na vitu ambavyo wanakubali vipostiwe. Kwa mfano ukiwa na mambo yako ya faragha, usipende kurekodi yale mambo. Afu mbaya inarekodiwa afu inakaa na yule mtu mwingine. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa anaweza leo mtu mzuri, kesho anakuwa mtu mbaya.
Mmezinguana. Yes.
Alafu mambo ya mitandao haya, watu wabaya ni wale watu wa karibu, wale watu wale wa kuzunguka.
Kabisa. Au mtu ambaye
Wale ndio wabaya wenyewe wale.
Yeah.
Kwa sababu wale ndio wana information about you, ndio wana clips zako, wana video zako, wanajua mambo yako. Sasa wale ndio wakiamua kugeuka sasa, wewe unakuwa umewapa advantage kwa sababu wanakuwa tayari wana vitu ambavyo wanaweza wakakupiga navyo au wakakuumiza navyo. Kwa hiyo tunawaambia watu bwana, hebu angalieni sana hivi vitu ambavyo mnavirekodi. Kwa sababu vikishaingia kwenye mitandao, yani vikishaingia mara moja, kuna kitu kinaitwa digital permanence. Ikishaingia kwenye mtandao tu haitoki.
Internet never forget.
Tutasahau sisi, ile yenyewe haisahau.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni jambo ambalo
Pale anakuwa amefanya kosa zaidi ni nani? Aliyejirekodi au aliyochapisha?
Yaani wote wana makosa, lakini mwenye makosa zaidi ni yule aliyechapisha.
Na ndio sheria itamhukumu yeye.
Sheria itamhukumu yeye. Kwa sababu huyu aliyejirekodi sasa tunaweza tukashindwa kuprove kama kweli ndio aliyejirekodi. Lakini zikiwepo evidence beyond doubt kama alijirekodi, unajua wewe unaruhusiwa kujirekodi. Lakini unapopeleka katika umma pale ndo shida. Ndio maana ukisoma sheria inasema publish, yani unapoipeleka kwa watu wasiohusika.
Publish.
Hilo ndo kosa.
Yaani unajua hapa anachosema mkurugenzi, mimi na rafiki yangu tunaweza tukakubaliana, bwana, naomba unitumie picha.
Ndio. Ndio. Ukamtumia.
Unamtumia, alafu anaweza kuwa mpenzi, na tunavyojua mapenzi huwa yana expiring date kama ilivyo bidhaa yoyote ile.
Yes.
Siku mambo yakibadilika anaweza kuitumia ile sasa kufanya kile alichosema ku blackmail, kukutisha kwamba bwana usiponipa milioni 2 napandisha hii video.
Kwisha habari.
Au hapo katikati alipoteza simu, wakati anakutumia akapoteza simu, watu wakaidai.
Safi kabisa.
Na ndio maana leo tuko hapa ili kuwasaidia watu. Tunasema ni rahisi kuwa salama mtandaoni.
Yeah.
Lakini
Na siku hizi hata teknolojia ipo. Kutumia picha kweli, unaona huyu mshikaji, ngoja tu nimtumie picha, mpelekea view once. Sio akae nayo kabisa, amwe nayo. Yaani teknolojia yenyewe imewekwa. Kwa hiyo tunachotakiwa ni sisi kujenga utamaduni wa kuelewa namna gani ya kukaa salama mtandaoni.
Inakupa option.
Mkurugenzi amesema hapo, kwa mfano kuna kitu tunasema multi-factor authentication.
Yes.
Yaani hata mtu kwenye akaunti yako asiweze kuingia, uweke aina mbili za jinsi ya kuingia kwenye akaunti, kwa password, alafu Na namba ya simu au email
Na namba ya simu. Au email au WhatsApp.
Au sura
au sura, exactly, au
Fingerprint, yes.
Yes,
fingerprint. Kwa sababu hata simu ikipotea huyo mtu hawezi kuingia kwenye content yako.
Sasa kwa hawa ambao wanajirekodi, kwa nini wenyewe tusiwekee sheria ili ajue kabla ile kwenda kupublishiwa, si lazima iwe imetengenezwa, imerekodiwa, kwamba aanzie hapa ili aogope kabisa kujirekodi.
Kujirekodi sasa inategemea, kuna wengine Sasa sijui hapa mambo mengine sio mazuri sana kusema, yani kwa sababu yani kuna watu wengine ni sehemu ya maisha yake.
Ndio hiyo privacy ya mtu.
Okay.
Angependa ajirekodi, saa ingine labda ndio inayompa
Na katiba inamruhusu, unajua kuna faragha.
ina katiba inamruhusu, ndio ile uhuru wa faragha na uhuru ule wa kujieleza nafsi yangu yani.
Yeah.
Sasa hilo nirudi kwa mkurugenzi. Nilisoma ripoti moja ambayo mwaka 1980 UNESCO walitengeneza kamiti kwa ajili ya kwenda kustadi matatizo ya mawasiliano duniani, kwa sababu inaonekana kidogo information hai flow kwa usawa, na mwenyekiti wake alikuwa Sean MacBride, ikaitwa MacBride Report.
Ndio.
Sasa inaonekana taarifa haziflow kwa usawa, kwa maana yake taarifa itakayotoka labda western countries kuja huko peripherals, wenyewe wanaita hivyo, dunia ulimwengu wa tatu, zinaonekana zile zina nguvu sana kuja huku, na tunaanzia kujifunza pale. Naweza nikakaa nikaangalia kwenye kingamuzi cha aina fulani, labda tuseme DStv, Azam TV, kuna station inapatikana mle ambayo inaruka Marekani, na mimi huku siwezi kuitoa kwenye ile package. Kuna vitu vingi watu wanajifunza kuanzia pale, wakati wao wanaweza wasiione TBC ya Tanzania kupitia station za kwao. Kwa hiyo kuna namna pia na wao wanatuathiri sana. Hatuna mpango wote kuanzia kwanza kuzuia kuanzia hapo kuhakikisha kuna baadhi ya vitu hatujifunzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba nimeona kupitia hii report nimegundua watu wengi pia hawana elimu sana ya mtandao. Yes, kwa hiyo kuna mtu anafanya kitu bila kujua huyo yes, lakini kwenye hiyo hiyo mtandao hauna barrier kwamba there's no way you can block.
Kujua madhara inaweza kawa yapi.
Kama ukiweka gate nyumbani kwako gari isiingie. Mtu anaweza kawa ni Mtanzania akachapisha picha ya ajabu akiwa Marekani, akirudi huku tunamtafsiri vipi?
Yeah.
Yeah, umeeleza ni kweli changamoto zipo nyingi na anga ya mtandao iko tricky kidogo.
Karibu sana. Okay.
Ndio maana tunasema kwamba elimu ya mtumiaji, yani mtumiaji ni first line of defense. Yani mtumiaji anapokuwa anajanjaruka, hata wale wahalifu anawafanya wanakuwa wanaganga njaa, kwa sababu unajua mhalifu siku zote anafanya ambacho kwake kinamlipa. Sasa kinachomlipa ni ile watumiaji kutokuwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju AN.
watumiaji, ina maana tunawastarve wale wahalifu. So umesema vizuri kwamba hawa watu wamekuwa wakicontrol what information they want us to know.
Ndio.
Haya, sasa sitaki kugusa sana haya mambo ya upinde na kadhalika, mambo mengi sana.
Ndio.
Jamaa wanapush agenda zao.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sisi kama taifa na wasimamizi wa anga ya mtandao tuna kamati ya maudhui nchini na tunajitahidi kudhibiti hayo maudhui, na ndio maana of recent I think inaweza ika pop up, lakini bora ni preempt tu hapa.
Okay. Ndio. Okay.
Kuna hii swala la udhibiti wa VPN. Na VPN kimsingi serikali haijazuia matumizi ya VPN, lakini inasema VPN ni swala ni kitu cha msingi katika kumwezesha mtu atumie mitandao kwa usalama, lakini wakati mwingine inatumika kwa mambo mazuri, wakati mwingine inatumika kwa mambo mabaya.
Okay. Mabaya.
Ni sawa sawa na bunduki. Ndio maana sasa hivi tunasajili bunduki, tujue nani ana bunduki. Lakini it's not that bunduki inafanya tu uzuri, inafanya pia ubaya. Na VPN pia ni hivyo hivyo, inafanya uzuri, inafanya pia ubaya. Kwa hiyo haya maudhui ambayo nayasema yanayo control ile mindset na culture na inaweza katu drive kivingine.
Tunajaribu kuyazuia katika ile uwanda wa mtandao wa kawaida.
Ndio.
Lakini kupitia VPN wale jamaa wanapenya, wanazunguka, wanaenda kuya access yale yale ambayo tunayazuia, ambayo aidha yataharibu culture zetu ama yataharibu mindset za watoto wetu.
Sahihi.
Kwa sisi tunaona haya hayatufai. Haya hayafai kwa generation yetu. Sisi hatupendi tuwe na jamii ya namna hii. Kwa hiyo tunayazuia pale. Tukiyazuia, watu wanatumia VPN wanaenda kuyafuata kule kwingine kule. Kwa sasa sisi tunataka wewe kama unatumia VPN kwenda kuyafuata hayo ambayo sisi tumeyazuia, ambayo yatatengeneza jamii isiyofaa, basi tutakuzuia wewe kutumia hiyo VPN. Lakini wewe kama unatumia VPN, hiyo teknolojia
Tutamjuaje? Tutamjuaje?
Kabisa.
ni rahisi kabisa.
Na
Nafahamu.
Teknolojia inawezekana. Yaani ukishaniambia VPN yako unatumia kwa ajili ya mambo ya ofisi na nini, mimi nitakusajili afu nitairuhusu ile VPN.
inawezekana. Yes.
Lakini pia hiyo VPN yako
Ah, kumbe kutumia VPN lazima uwe umesajiliwa eh?
Ya, sheria tangu mwaka 2010 nafikiri ipo sheria kabisa ya 2020 imeeleza wazi kabisa kwamba unajua hii ni sawasawa pale unasema ili utumie line ya simu lazima usajili kwa vidole, na ili utumie VPN, kwa sababu mimi natumia VPN hapa nikitaka kuingia kwenye email za ofisi nataka ni sign document, kwa sababu sasa hivi sisi hatutumii mafaili.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Okay, yeah.
Nikitaka kuingia hapa nina sign document zangu, hata kuna document nimewatumia kama sikosei hapo, ukiona ina digital signature.
Yeah.
Yaani kwa sababu sasa hivi yani sio lazima nitumie kalamu.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima nitumie VPN wakati nafanya hivyo, ili mtu asije akaidaka hiyo dokumenti yangu akafanya tofauti na vile ninavyotaka kufanya mimi.
Sahihi kabisa.
Lakini mimi nina account yangu pia na operate mahali ambapo ninalazimika kutumia VPN. Yaani hata benki waliniambia unapofanya transaction hii tumia VPN. Mimi nimejaza ile form. Yaani ni kama vile unaenda kusajili line ya simu unaambiwa.
Sasa kuna watu wanaweza kuaccess nafikiri VPN pasipo kusajili eh?
Sasa ndo hao kwa nini wanafanya hivyo? Unajua ndio maana hata Mheshimiwa Waziri nashukuru mkurugenzi ameliibua hili.
Sahihi.
Mheshimiwa Waziri aliulizwa hili swali. Akasema mimi nilitegemea walalamike wahalifu.
Ndio.
Lakini wewe ambaye sio mhalifu unalalamika, ni si unasajili tu kwa matumizi yako ambayo ni halali.
Kwa mfano hapa samani, naomba kupata uelewa kwenye mambo 10 ambayo mtu unatakiwa kufanya kwenye hii utoaji elimu ambayo ndo ajenda ambayo mnayo sasa hivi, kwenye yale mambo 10 ambayo mtu anatakiwa kufanya.
Ndio. Ndio.
Na hisi ni swala la 10.
Ndio.
Mmesema mtu asitumie public wifi, yani zile ambazo bila nini VPN.
Yes.
Mimi ni mtu binafsi nimeenda labda pale mawasiliano kuna public wifi.
Ndio. Yes.
Inatakiwa nitumie VPN.
Sawa kabisa.
Nafuata taratibu gani za mimi kutumia VPN ile?
Kwa sababu wifi unayotumia sio ya mahali pamoja. Hata mimi situmii. Kwanza mimi nimeavoid kabisa kutumia hizi free. Na inayosemwa pale ni ile ya free wifi.
Ndio.
Kwa sababu zile free wifi nyingi zinatumika na wahalifu, hazina
Ambazo hazina password yani.
hazina password, yes.
password. Ukishaona ambayo haina password, lazima ujue kuna mtego hapo.
Yes.
Kila utakachofanya na hiyo, kuanzia password yako kuna mtu anaziokota hizo, yani kwake ni maokoto.
Details zote.
Ziko in plain text.
Yes.
Yani anaziokota na anazifanyia kazi. Kwa hiyo kama unatumia hiyo, unajaza ile form, matumizi ya VPN yangu ni kwa ajili ya kuhakikisha napata private virtual network wakati natumia free wifi.
Eh.
Kwa sababu hiyo utapata access vizuri.
Yes.
Lakini ikiwa unaingia kule kwenda kwenye kuangalia blue za upinde, yani hutapata hiyo access.
Ndio. Video za ngono.
Eh.
Je, hapo sasa utawezaje? Kwa mfano kama mimi nitahitaji tu hapa natumia Proton, si ndio?
Yeah.
Proton VPN ina access ya kuangalia vitu vingi sana.
Yes.
Access kwa sababu unaweza kutumia ya ni nchi mbalimbali ambazo zina unaweza kutumia Marekani hivyo.
Ndio.
Sasa mimi nimesajili labda kwa kutumia hizo free wifi. Lakini na mambo yangu pia, ajenda zangu nyingine, mtawezaje kuzimaintain hizo?
Kwani hata simu yako si unatumia kwa mambo yako?
Of course.
Lakini siku ukifanya uhalifu, kwani si simu hiyo hiyo ambayo tunatumia kufanya uchunguzi?
Yeah, labda kitu ambacho tumsaidie kakaangu
Yaani
Ndio.
ni kwamba kwenye mitandao watu wamekuwa wakiamini ama wakiaminishwa kwamba wanakuwa anonymous,
Yes.
Ah, okay.
wanakuwa hawajulikani.
Kupitia VPN.
Yes, kupitia VPN. To some extent inaku anonymize wewe kutumia kitu chochote.
Yes.
Lakini kwa utaratibu tunaoenda nao sasa, VPN ambazo hazitakuwa hazitambuliki hazitaweza kufanya kazi hapa nchini.
Okay.
So it means ile anonymous wake utamkwamisha. Lakini zile VPN ambazo zitakuwa zimesajiliwa zitakuwa zinafanya kazi hapa nchini. Lakini zitakuwa zinafanya kazi Kwa utaratibu ambao mmekubaliana. Wewe unasema unatumia tu ku access public wifi. Na hiyo public wifi ni kwamba wanasema utumie VPN, but it's not the only option.
Yeah.
Option nyingine ni kutumia your data ya kwenye simu yako.
Ya kwenye simu yako ambayo ni safe.
Una upload your bundle, which is actually more safe kuliko hata hii ambayo unaenda kutumia VPN.
Yes.
Kwa sababu unajua wakati mwingine hizi VPN zenyewe pia zinafanya taarifa zetu zinatoka nje.
Yes.
Okay.
Kwa sababu hii VPN imetengenezwa na mtu and this person, you've not even bought the VPN. Lazima ujiulize, what's in it for him?
Mwingine anakupa bure.
Yani what's in it for him? Kumbe wale wanachukua zile taarifa wanaziuza taarifa zako.
Yes, data mining.
So wewe mwenyewe ndio unapoteza kuliko hata unavyofikiri unapata, but unavyojifunza kula, kumbe unaliwa zaidi.
You're losing. Okay.
Yes, kwa hiyo upande mwingine tunazuia maudhui, lakini pia upande mwingine tunawasaidia nyewe wananchi taarifa zenu zisisambazwe wala zisipelekwe kwa watu wasiojulikana. Ndio maana watu they can, unavyosema you're right kwamba they are bringing more information to us. They are telling us what they want us to know. Lakini sisi hatuna access ya kupeleka kule. Sasa hao ukiangalia developers wa hizi programs, VPNs na kadhalika, most of them they are not from here, they are from outside. So they have their agenda. Na wengine wako kwenye maintelligentsia kule Russia, Israel, Marekani, Uingereza. They are collecting information ili wawe more powerful. As you know, information is power. Kwa hiyo watu tunatumia, yes, inakuwezesha kufika katika lengo fulani, lakini kuna mengi sana unapoteza just by
Perfect. Tena na kwa bahati mbaya zaidi, taarifa ambazo zina flow kutoka kule, kwa mfano inaweza kuwa kuna station inaonyesha namna ya kutengeneza magari, lakini watu hawaangalii, ila wanaangalia station ambayo inaonyesha mambo ambayo sio mazuri sana.
Yes. Yes, kuongeza maumbile na kadhalika.
Kwa ukubwa wa athari ya kimtandao endapo ikitumika vibaya, inaonekana inaweza ikaharibu kabisa jamii.
Sahihi.
Hatuoni kwamba ipo haja sasa pengine kupeleka mapendekezo kuanzia mashuleni, kuwe kuna somo ambalo linafundisha juu ya mitandao ya kijamii specifically. Mtoto akianza labda tuseme darasa la tatu, akifika darasa la tatu akishamaliza ile kusoma, kuhesabu, si kuandika, somo mojawapo lile la mitandao ya kijamii, pengine tunaweza tukamnusuru na atakuwa akijua uchumi wa mtandao upoje, atumiaje mitandao kwa faida, pengine tunaweza tukapunguza athari,
Primary. Sawa kabisa. Yaani ndugu mtangazaji, umetoa pendekezo zuri sana.
si ndio?
Yani sana.
Na I wish huyu jamaa wa Wizara ya Maendeleo angekuwa amefika. Bahati mbaya nali atafika wakati inaweza tumemaliza.
Yeah.
Lakini tunashirikiana nao na kimsingi kuna vitini vimeandaliwa.
Okay.
Vitini ambavyo vinawaguide wazazi, walezi na walimu wale ambao wanakaa na watoto. Okay, tunaweza kusema shuleni tukapeleka masuala ya syllabus, lakini hilo halitatosha kwa sababu mtoto yuko katika sehemu tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Shuleni anaweza akaelekezwa, lakini nyumbani huku akawa anapewa tu access, anatumia na asinali. Kwa hiyo tunataka tuzibe katika mianya yote kokote alipo kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama.
Okay.
Lakini pia tunataka tuje na miongozo na sera mahususi kabisa za kumlinda mtoto dhidi ya ukatili mtandaoni.
Okay.
Child Online Protection. Kwa hiyo huko duniani huko wametengeneza taratibu zao ambapo wazazi wanafundishwa namna ya kutumia parental control.
Yes.
Kuna hizi apps za kwenye Google Family Link, ambapo Family Link kwa mfano ukiweka kwenye simu yako you can see watoto wanachofanya
Yes.
Exactly, kila kitu.
Yeah.
in real time.
Yeah.
Na unaweza ukamblock na unaweza ukaizima simu yake.
Hata YouTube pia ina access hiyo ya kuweka ile nani YouTube ya
Yes.
Parental
mtoto. Yes.
Yes, unaweka parental control. Sasa vitu hivyo tunataka tuwatengenezee utaratibu wazazi na walezi kuwaongoza. Sawa, anasema kweli mtoto wake anahitaji ili apate information, apate elimu. Kuna vitu vingi vizuri, lakini pia kuna vitu vingi vibaya. Sasa hii inamempower mzazi ama mlezi au anayemsimamia mtoto kuwa na uwezo wa kuweza kumoversee na kumsimamia katika kila
Kwa kilichopo ni elimu. Yaani uwezo wa kudhibiti upo, lakini elimu ndo hamna.
teknolojia inaruhusu.
Teknolojia inaruhusu,
Yes.
Teknolojia inaruhusu.
na mimi nilikwambia mkurugenzi, hii meza Huwa wanatoaga maoni makali sana.
Yes.
Nafikiri umethibitisha ile.
Wako vizuri, wako vizuri. They do their homework.
Mimi ni kweli. Yani mimi niwaambie tu jamani, elimu. Na hii elimu sasa hivi sio kwa ajili ya watoto, wazazi. Jana tulikuwa tunaongea mahali nikatoa mfano kwamba swala la elimu tusilichukulie tu kwamba ni mashuleni.
Kwa kila mtu.
Tuna viongozi wa dini. Unajua baadhi ya makosa ambayo polisi na sisi serikali tunasema hili ni kosa la jinai au ni kosa la mtandaoni, viongozi wa dini huwa wanasema hii ni dhambi.
Ni dhambi ndio.
Ukifanya hivi unatenda dhambi. Sisi huko tunasema ni kosa. Ukienda mahakamani wanakuambia umevunja sheria, wanakuweka mpaka ndani.
Umevunja sheria.
Jinai.
Kuna kitu kimoja ambacho hiki sasa, kwa sababu nyie ndo wataalam, ili najua mtanipa jibu la moja kwa moja.
Ndio.
Kumekuwa kuna changamoto sasa hivi, mfano kama hizi jumbe za tuma kwenye namba hii, si mtu ni nini, mna access ya kumtrace mtu mpaka mkampata, si ndio?
Yes.
Kabisa.
Kwa nini kuna bado changamoto ambayo mnawaachia polisi sasa? Polisi ndo anaanza kuhangaika na wewe, anakupigia simu, sio anamtuma mwanamke, sio kikaenda. Yaani utaratibu ambao unaona ni wa kawaida sana ambao hata mimi naweza nikaufanya. Kwa nini nyinyi msifanye hiyo kitu ya kumtrace mtu mpaka alipo, mkamkamata
Swali zuri sana mkurugenzi.
Yes.
mkaondoka naye?
Asante sana. Labda tuiliweke kidogo ki tofauti kwa sababu unavyoweza kumtrace mtu ukampata, kumbuka kwamba those are resources inabidi utumie.
Ndio.
Ndio.
Sasa hawa jamaa wanachofanya wanatengeneza web ya uhalifu. Kwa wanakuwa wanafanya uhalifu kwa pamoja, alafu wanafanya kistratejia.
Kistratejia.
Okay.
Lakini pia wanakuwa wana hizi pockets nyingi sana. Na by the time una trace, kwa bahati mbaya na wenyewe wanauelewa. Kwa hiyo kuna muda wanaipoteza ile line, wanaivunja, wanaipoteza kabisa. Kwa hiyo mnavyowafuatilia, mnavyokaribia kuwapata, baadaye signal inapotea kabisa kwa sababu anakuwa ameipasua ile line. Kwa hiyo solution ya kudhibiti kabisa hawa jamaa ni kusafisha database yetu. Kwanza wananchi wanatakiwa tusaidie kupitia ile 1 *106#.
Okay.
Mtu aingie aeke kitambulisho chake, aone kitambulisho chake kimesajili namba zipi, kwa sababu kuna watu wengi sana vitambulisho vyao vimetumika kusajili namba ambazo wao wenyewe hata hawazijui.
Namba nyingi ambazo hata hatumii. Yes.
Sasa hizi ndio zinatumika kama pockets kwa ajili ya wahalifu. Kwa hiyo hizi lazima tuzipunguze sana, na tunashindwa kwenda haraka kwa sababu kuna mtu mwingine ndo namba zake kweli, mwingine ya biashara, mwingine ya nyumbani na kadhalika.
Sawa.
Kwa hiyo sasa wananchi wanatakiwa tusaidie, waingie kule waone kama kuna namba hawazitambui, basi wanatakiwa waziripoti ili zifungwe. Wakishatusaidia kwa hivyo, sisi tutaendelea na kazi ya kusafisha database ile kanzi data. Tukishakuwa na kanzi data safi ya watumiaji wa simu, itamaanisha kwamba ikitokea sasa kwamba tunapata mhalifu, unajua kabisa unavuta tu kwenye NIDA yake, kumbe ni fulani, tunadeal naye kwa namna nyingine sasa, sio kwa kumfuata kwenye sim card yake, kwa sababu mtu akiwa na NIDA atakuwa na huduma nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunamfunga kwenye hizo, labda atahitaji labda kuenda kupata huduma ya afya au atahitaji kwenda kufungua benki, yani tunamfunga kiasi kwamba hapati huduma yoyote. Kwa hiyo itabidi lazima atakuja kusurrender. Sasa namna hiyo itawazuia wale wahalifu.
Yule pale ana shida sana kwenye swala la password, anakaga namba za miaka yake, anakaga, yani unakuta Instagram kaweka namba mwaka wake wa kuzaliwa au namba yake ya simu.
Yani
Password sahihi ya kuweka ni ipi? Kwenye kutumia.
Yeah,
ili swali nilikuwa nasema hata lisipoulizwa,
utalisemea.
katika vitu ambavyo tumefundisha katika mwezi huu, kwanza tumezungumzia ile multi-factor authentication, lakini kuna issue ya matumizi ya nywila thabiti pamoja na programu za usimamizi wa nywila. Yaani ni vizuri, mimi password yangu nilikuwa nasahau sana. Lakini sasa hivi saa nyingine nimeweka ka program kakua kanani tempt kuibadilisha password yangu. Saa nyingine hata siijui vizuri. Lakini na siandiki mahali, maana nikiandika humu nikipoteza nimepata shida.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina password key yangu. Nikiwa nimeshindwa kukumbuka hapa, nasema inipelekee kwenye kwenye email yangu au kwenye simu yangu ili nikumbuke pale. Kwa hiyo nywila thabiti ni muhimu sana sana. Lakini tunarudi kwenye ile kampeni yetu ya futa delete kabisa, kama mnaikumbuka.
Yes, yeah.
Kwamba kuna maswali umeuliza hapa, unatumiwa hizi message. Hivi kweli wewe kaka unategemea kweli leo hii eti wewe unaweza tu umestaafu leo mtu anakuambia weka milioni 1 upate 20 au tuma elfu, umeshinda bahati nasibu Uingereza umepata paundi milioni 10 ila tuma dola 100 ili tu activate.
Hakuna Tutumie.
Kwa nini wasikate? Kwa nini wasikate moja kwa moja kwenye hiyo?
Kwa nini wasikate moja kwa moja huko?
Alafu wakanitumia.
Yaani hayo ndio maswali ya kujiuliza. Ndio maana tunasema kwa kweli elimu, watu wanatakiwa kutambua na kuripoti vitu ambavyo wanaona ambavyo sio vya kawaida.
Sawa.
Hii hata ya kubeti, mimi watanisamee kidogo, jana hata kuna vitu nimeongea vimeniletea shida kidogo. Hata hii swala la kubeti, yani unajua mtu ni kweli wanapata hela, lakini wangapi? Yaani mimi ningetamani wale waliokosa na wenyewe wao wanaletwa kwenye vipindi, bwana mimi nimekosa mara ya 10,000.
Okay.
Ndio.
Yaani ili watu wajue kwamba sio kitu
Wapate taarifa zote wapime.
Kuna kupata na kukosa.
Unajua taarifa ni maendeleo.
Yes.
Kwa hiyo unapomjazia taarifa za aina fulani, anafikiri namna ile ile.
Yes. Kabisa.
Mimi nishacheza,
Unamnyima option ya kuchagua.
Ni kweli.
Yeah.
nilicheza ili nipate pick up, lakini nafikiri nilipoteza karibu 300,000.
Bila kupata pick up.
Sikupata hata kitu kimoja, hata ile ya 10,000 sikupata. Anyway, sasa nilikuwa nafikiria maana naona kamuda kamekwenda.
Yes, tuna dakika 5 za kumalizia.
Nilitamani sana mkurugenzi amalizie kwa kutupa wosia wa kwamba kwa kweli katika mwezi huu vitu vya msingi ambavyo watu watoke nao, wale wanaotusikiliza.
Ndio.
Ningetamani tungepata maswali, lakini naona tulichelewa, tulikawia kufika, huwa hamna kuchelewa. Tulikawia kufika tupate mambo makubwa ya msingi ambayo tunaweza tukayaita maokoto ya leo kwenye kipindi cha majadiliano.
Yes. Sawa.
Kabla hajajibu, LastPass na RoboForm ni app zetu sisi wenyewe za kulinda nywira.
Sisi sidhani kama zipo. Mimi ninatumia ya Google Play ambaye ananipa service nyingi sana. Na ninailipia, sio bure. Ninailipia na sio gharama ndogo.
Okay.
Yani ni
Niliuliza hivyo kwa sababu mmesuggest kama TCRA kwamba ndio sahihi za kutumia katika kulinda password.
Yes, na sio hizo tu, ziko nyingi, lakini issue tu ni source utakwenda kuchukulia.
ziko nyingi.
Kama unatumia iPhone basi unaenda App Store.
Sawa.
Yes.
Sasa
Unachukua kule kwenye password manager.
Yes.
Lakini kama unatumia Android unaenda kwenye Play Store ama Google Store. From the store.
Yeah.
Usichukue from the internet ukadownload.
Usichukue kwenye internet.
Hizo utapata malicious.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili.
mzee wangu Innocent Mungi, nataka liwe la mwisho kabisa baada ya hili.
Sawa.
Watu wanatoa sana taarifa za uongo kwenye mitandao ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo.
kupima uongo ni upi.
Yes.
Na kuna mtu anaoconsume ule uongo anaanza kuutumia, na always the way you consume the way you become.
Yes.
Ni kweli.
Sasa watu unakuta taarifa fulani inawapitia sana kichwani inaenda. Kwa mfano kipindi kile mjadala wa bandari, watu fulani wakawa kwenye kundi la upotoshaji,
Ndio.
Yes.
maana yake walikuwa wanaongopa sana. Sasa Wanatumia platform za mitandao ya kijamii. Iko haja kusajili mitandao ya kijamii ili kumonita maudhui ya watu wanaoposti. Kwa mfano, msanii tayari ni kama media. Msanii ana followers milioni 10, maana yake akiposti wameona watu milioni 5 wastani, wameona watu wengi. Maana yake taarifa ina madhara kiasi gani kwa umma. Labda mtu anaposti anatumia vitu fulani anavuta, watoto wanaona, watu mbalimbali wanaona. Lakini pia inawezekana blog fulani, website fulani ambayo ipo kwa lengo sio zuri, haina lengo zuri
Manake hapo unazungumzia usajili wa apps wa kama Meta, kwamba yani ziwe na uweke guidelines zetu kama taifa.
wa application actual. Kwa mfano mimi Richard Ngaila, labda mtandao wangu wa Instagram ukatumika kutoa taarifa ya uongo. Kwa mfano labda website inaitwa Innocent Mungi ikatumika kutoa taarifa za uongo. Iko haja ya hawa makanjanja kwenye mitandao ya kijamii kuwashughulikia ili kuhakikisha tunapunguza athari za mitandao, kwa sababu ukifuatilia utaona kuna taarifa nyingi tu ambazo zinachanganya sana watu.
Kweli. Yep.
Sahihi. Hilo ni la kimaadili, nadhani kaka Mungi
Okay.
Yeah.
ataliongelea.
Nitajaribu kulijibu, lakini nitaka pale kwenye masuala, je, Meta tunayaruhusu hapa?
Ya msingi yale.
Je, tunakubaliana na wanafanya? Mimi nitajibu ki journalistic.
Guidelines kama taifa.
Okay.
Sisi waandishi wa habari kama nyinyi tumekaa darasani,
Tunajuana.
Ndio.
tunafundishwa jinsi ya kubalance story, tunafundishwa jinsi ya kufact check, lakini pia jinsi ya kuandaa habari ili iende.
Story, yes. Yes.
Na uwezo ukakuta Global ameokota kitu huko akasema na sambaza kama nilivyopokea.
Sahihi. Akaenda nacho.
Huwezi kukuta Global anafanya hivyo.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna hawa ambao wanaitwa influencers. Sisemi kwamba hawafai. Wako wengine wako very authentic na wengine hata mimi ni source ya information.
Yeah. Yes.
Lakini kuna wale ambao hata baadhi yetu sisi unaona kitu tu umekiokota huko. Maana jana kuna mahali pia nimefundisha hili. Kuna vitu vitatu.
Ndio.
Kuna misinformation, kuna disinformation na malinformation. Disinformation, yani kuna watu kabisa wanasambaza taarifa ambazo sio, yani wanafanya makusudi kali, kama hicho ni Kiingereza, yani wanafanya makusudi kali kabisa kwamba sisi tumejipambanua katika kuendesha ajenda yetu, tutakuwa tunatumia uongo, ulaghai ili watu watuamini.
Wakiwa wanajua.
Na mnawajua hata ukiingia kwenye mitandao kuna watu ukiwakuta, yani hiyo ndo kazi yao.
Maanake amedhamiria.
Yes.
Yes.
Amedhamiria, na wengine wanalipwa. Mimi nafahamu kabisa kuna baadhi ya marafiki na ukweli anaujua, lakini utakuta anasema kabisa pale serikali imefanya hivi wakati hata haijafanya, lakini akisukuma hiyo ajenda yake
Na ukweli anaujua.
Ndio.
anapata, hawezi kukosa maokoto ya watu wake ambao watamwamini.
Yeah.
Ndio.
Ushawishi huo.
Ushawishi. Lakini kuna wale wanaofanya misinformation kweli kabisa, kwa nia njema amesambaza kitu lakini hakujua, hana taarifa.
Ajui. Yes.
Yeye kwanza anasema hiki kitu nimeona kimenifurahisha, nimeona nisambaze. Lakini kumbe yeye anasambaza uongo, lakini ni bahati mbaya kwamba hana ule uelewa.
Kwa kuto kujua. Yeah.
Lakini malinformation, kuna mtu ambaye kazi yake pia ni hiyo, kuleta confusion kwenye jamii.
Okay, you cook information.
You cook information, unaitengeneza, alafu unaenjoy kuangalia jinsi inapopelekesha watu.
Unaitengeneza reaction.
Ehe. Na kuna mwingine anapewa kabisa, bwana, kwa mwezi huu tunataka utengeneze kazi 20 zitakazosumbua kwenye mtandao. Wako watu kama wana tunawafahamu.
Yeah, sure.
Mimi ninawajua kabisa washikaji wangu wengine, naambia bwana, kwani unafanya hivi lakini wewe mtu na heshima zako?
So sawa.
Anakwambia wewe fanya kazi yako, acha na mimi nifanye kazi yangu, na watoto wanasoma pia.
Sahi.
Ndio anakwambia kabisa hilo.
Namna hiyo.
Kwa hiyo ni kweli. Sasa labda upande ule wa haya manani yanayotoka nje hapa yanafanyaje kazi?
Meta, X, X, makampuni kama makubwa.
Yes, na kadhalika.
Yeah, labda nianze na hilo kwa maana kwamba ni kweli sisi sio kisiwa na hatuwezi lakini mazingira ya kuyazuia, wakati mwingine tunashirikiana na hizo taasisi ambazo ziko nje ya nchi, wakiwemo wakina X au wakina
Ndio. Oh, sawa.
Meta.
Meta, na kwa sehemu kubwa wanatoaga ushirikiano. Ya, kuna nyakati tu fulani za ambazo ni desperate, wakati mwingine kidogo na yeye huwa tunavutana vutana. Na sio sisi tu, kuna wakati Nigeria alisumbuliwa na Netflix.
Yeah.
Baadaye akamwambia Netflix, "You know what? I have so many people, kwanza mimi nakupa hela nyingi, toka nchini kwangu."
Watu milioni 50 anaye.
Yeah.
Netflix akatoka, lakini baadaye akaona, "Ah, we are losing a lot of business." Akarudi mezani, akajadiliana na yule nani mwenye nchi yake, wakakubaliana, akaweka terms, bana, utakuwa nalipa hivi, lakini nikikwambia hivi fanya hivi. Wao wakawa wamekubaliana. Kwa hiyo hawa mitandao Ni kweli wako nje, lakini wanafuata taratibu zilizopo. Lakini pamoja na hii sheria yetu ya ulinzi wa taarifa binafsi inatu empower sasa sisi kwamba taarifa zetu mnazitumiaje, mnazipeleka wapi?
Sawa sawa.
So ile inawabana. Ndio maana ukiona kuna makampuni makubwa yamepigwa mafaini makubwa sana.
Sawa.
Yaani fine zingine ukiambiwa unasema hii si budget ya mwaka mzima ya serikali. Lakini ndo fine zenyewe, kwa sababu implication ya mtu kutumia data za mtu vibaya kwa kweli haisolviki kwa amount, yani huwezi kuipima. Kwa sababu yeye atabaki na ile jeraha maybe for the rest of their lives. Yeah, mwingine anaweza ndo wanamchukua akamchukulia hivyo hivyo.
Yes, sure.
Yeah, kwa hiyo damage yake huwa wanaipigia tu kwa approximate.
Sawa.
Yeah.
Sawa, tumalizie sasa lile swali la kaka yangu Innocent Mungi.
Yale mambo muhimu.
Yale mambo muhimu. Kwa dakika moja tukimbie tuondoke.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa.
Ya, la kwanza ni muhimu sana watu wawe makini na vile wanavyopost katika mitandao, kwa sababu mitandao haisahau. Kwa hiyo lazima upost kitu ambacho in future kikija kuwa revealed ama kikija kuonekana kisikudhalilishe.
Ukiteuliwa tusianze kukuvua nguo.
Yeah, ukiteuliwa tusianze kuvua nguo. Kama sasa hivi nilikuwa nasikia mnamjadili Makonda, lakini huenda kuna vitu kwenye mtandao ambavyo
Yes, vinarudi.
Havijafutika.
yes.
Yeah.
Maana kuna picha zilisambaa sio zenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ujue kabisa kwamba chochote kinachoingia kwenye mitandao kinaweza kikakurudia, so better utengeneze sasa hivi ili kikurudia kwa uzuri. Lakini pia hizi application ambazo tuna install ama links ambazo tuna click nyingi ni malicious. Kwa hiyo ni vizuri tu download kutoka kwenye reliable sources ambazo nimeeleza kwenye iPhone ni Apple Store na kwenye Google
Okay.
Play Store.
ni kwenye Android ni Play Store. Lakini kuna hii swala la kuombwa taarifa zako. Unaombwa labda password, unaombwa PIN, unaombwa sijui card number. Zile personal details, never share them over the internet.
Okay.
Never share them over the phone.
Okay.
Hairuhusiwi kwanza.
Na unakuta mtu anapiga picha kadi ya benki anaposti.
Yes, never do that.
Okay.
Sababu dakika moja tu jamaa atengeneza photocopy ya kadi anapita na shopping. Kuna siku nilienda Marekani nikaogopa kidogo. Maana nilitoa kadi yangu. Alafu jamaa aka transact nikapata message. Lakini hakuniomba pin. Nikasema no, I said this is dangerous.
Yes, kwa sababu ile pia ukiwa na kadi unaweza kununua hata bidhaa mtandaoni bila hata password ya mtu.
Yes, kabisa.
Sina access ipo. Yes.
Kabisa. Kwa hiyo hizi personal details ni muhimu sana tusishare over the internet ama over the phone. Hata ukiombwa na yule mtu wa huduma. Na pia ukipigiwa simu na mtu wa huduma, mtu akiwa ana claim yeye ni mtu wa huduma, alafu hiyo simu haitoke kwenye namba 100, basi ujue huyo sio mtu wa huduma. Ujue ni tapeli, anataka kukutapeli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uchukue tu hiyo namba yake iforward kwenda kwenye 15040.
Okay.
Iwe ni message, iwe ni namba ya simu ya tapeli, ama iwe mtu wa hivyo ambao unaona huyu anataka kunilaghai. Just forward that number kwenda 15040 na tutazifungia hizo namba.
Sawa. Sawa.
Lakini lingine tutumie nywila ambazo ni thabiti.
Sawa.
Na ni kweli kwamba tukifikia umri fulani ni kwa ngumu kidogo kukumbuka, kwa sababu inatakiwa iwe na capital na small letter hapo hapo, iwe na numbers, iwe na alama zile.
Na alama maalum.
Kwa hiyo sasa ukiwa na hii
Alama, yeah.
Umesikia ndugu yangu?
password manager inakusaidia, inatengeneza katika mfumo huo.
Ndio.
Alafu pia inakusaidia wewe kutunza. Kwa hiyo unakuwa na wallet chako pale, una retrieve tu kutoka kwenye password manager yako, ambayo baadaye ukikwama inakutumia kwenye email yako ambayo utakuwa wewe unajua utakapokuwa una access. Kwa hiyo itakusaidia kuwa na password thabiti.
Sawa. Sawa.
Lakini lingine machache tu, tu backup file zetu na simu zetu, namba zetu na messages zetu, kwa sababu kuna cloud services.
Okay. Ndio.
Yeah.
Kama unatumia Apple kuna iCloud, lakini pia kwenye Google Drive kama unatumia Android unaweka zile namba zako za simu, unaweka file zako na documents zako za muhimu.
Kuna Google Drive, yes.
Na pia watu tuwe tuna update hizi applications zetu. Kwa mfano kwenye simu yako kuna apps nyingi sana, lakini inawezekana umekaa muda fulani hujazi update.
Sawa sawa.
Sasa zinapokuwa out of date, kuna wahalifu wanaweza wakapenya kupitia hiyo app ambayo iko out of date. Lakini pia browser hizi zinazotumia hizi, kama ni Safari, kama ni Firefox, kama ni Opera, tuzi update na zenyewe, kwa sababu zinapokuwa out of date inakuwa ni mwanya wa kufanya uhalifu.
Sawa.
Na pia operating systems za simu zetu.
Sawa. Sawa.
Lakini la mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, ni kwamba tusipende Vitu rahisi,
No.
Pende mteremko.
tusipende mteremko. Pia tunashauri watu wawekeze katika vitu ambavyo wanavielewa. Unajua kuna vingine you just unaona tu input afu output, process haujaielewa pale.
Yeah.
Yeah.
Anakwambia ingiza milioni 1 pata milioni 20. But in this process hii wewe huielewi, na inaweza ikawa haiko kwa mujibu wa sheria.
Nilikuwa naongea asubuhi na mdogo wangu mmoja, nikamwambia yani mafanikio ni process. Yani ukiona imetokea leo umepata bingo ya bilioni 2, tunashindwa kukupima kwamba umefanikiwa au
Yes. Unajua kuna problem.
Kuna link kama hii inasema wanawezesha vijana, sijui unapewa 300,000 ndio.
umefanikiwa. Tunaondoka Ganue.
Mfano kama link ya mwisho, kama link nikitumiwa link, kitu gani nikiona kwenye link ya kipo? Mfano kama zile kwenye HTTP sijui kwenye link ile, kitu gani nikiona hakipo nijue kabisa hii link sio, hii link ndio.
Yes. Kwanza kale ka S kanatakiwa kawepo.
HTTPS.
Okay.
Hiyo HTTPS ili ujue hii ni secure channel.
Secure.
Insecure.
Lakini pamoja na hiyo kuna unaweza ukaingia kwenye Norton au Symantec ile nini kwenye website, alafu ukapeleka kale ka link ukakapaste pale.
Ndio. Okay.
Wao wata assess, watakwambia hii ni malicious au sio malicious.
Au somalisha.
Okay.
Go from there, then you know you can open it ama kwa sababu nyingine inakaa so true, yani inakuwa yani so good, yani iko vizuri kabisa.
Niachane nayo. Yes.
Watu wanafanya homework zao.
Sawa.
Yeah.
Mimi nawashukuru sana kwa kututembelea asubuhi ya leo. Ni baraka kubwa.
Sisi tuwashukuru zaidi kwa sababu tumepiga mara moja na mmetupokea kama kawaida. Kwa kweli hili ni jambo la kushukuru.
Sawa.
Kwa niaba ya Wizara ya Habari ni washukuru sana.
Sisi ni wanahabari na nyinyi wanahabari wenzetu, kwa sababu tunaishi
Sema tunamuomba Nape siku moja hapa, Mheshimiwa Nape aje siku moja hapa tuzungumze naye.
Actually alishanipa maelekezo ni muandalie kipindi aje azungumzie zile 4R, zile reconciliation, jinsi ambavyo zimefanya kazi kwenye sekta ya habari,
Tunamuomba. Ndio. Ya habari.
Okay.
mawasiliano na tehama, zile 4R za mama zile.
Sawa sawa. Sawa.
Aliniambia nimwandalie kipindi. Sasa itabidi tuangalie siku tuko Dar es Salaam, azuke kidogo hapa, au labda kama tunaweza kufanya live pale
Tunamkaribisha sana. Ndio.
Alipo sawa.
bungeni, tukamtafutia mahali mkaongea naye na masuala mengine ya kwenu, yasiwe hayo ya kwangu.
Tukafanya jambo. Yes. Na ndio maana nikaomba.
Sawa, ugeni ulikuwa mzito sana. Alikuwepo hapa mhandisi Steven Wangwe, yeye ni kaimu mkurugenzi wa usalama wa mawasiliano na teknolojia ya habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.